Ana mimba akilia kwa uchu.
Ndio.
Sasa tunaweza sema tu kwamba huo mfano ndio unawakilisha kanisa la Mungu peke yake.
Hapana.
So Mungu anatumia mifano mbalimbali kuonyesha kanisa lake katika kipindi fulani cha historia ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
So huyo mwanamke jinsi tumemelezea hivyo, ni kanisa ambalo lilikuwa linatarajia kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kristo.
Ni kanisa gani? La Kiyahudi.
Yahudi.
So huyo mwanamke hawezi wakilisha kanisa lingine kipindi kingine cha kanisa la Mungu katika historia ya dunia.
Lolote.
Vivyo hivyo ndivyo ilivyo hapa. Kanisa linalopeleka ujumbe haliwezi fananishwa na mwanamke mwenye mimba. Si yeye amekaa tu pale anataka kuzaa, anangojea sasa siku zifike. Sasa hapa linawakilishwa na farasi wanaovuta magari wakitoka sehemu moja kwenda.
Magari. Sehemu nyingine.
Mfano gani mwingine kaka, unajua unaowakilisha kanisa? Anafikiria nani mwingine anaweza kupatia mfano? Kuna mfano katika Zekaria 12 aya ya 3, ama sivyo? Kwamba Mungu anafananisha na nyumba ya Yuda kama jiwe la kufanya nini?
Siaga.
Ukicheza nalo litakufanya nini?
Itakusiaga.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hapo ni wakati kanisa la Mungu linapambana na, liko vitani, linapambana na wale wapinzani ambao wanafanya nini? Wanapinga kazi ya Mungu isiendelee mbele. Na mifano mingine kama hii
Kama mlima.
Okay, unasema mfano mwingine?
Mlima.
Kanisa kama mlima.
Tunaenda hapo mbele tukitafuta tafsiri ya mlima. Hebu elezea kidogo kuhusu mlima.
Mlima
Unawakilisha kanisa kivipi?
wakati liko imara, limesimama, haliwezi kutingizika.
Si ndio hivyo? Kwani unaweza tu farasi wakitoka huko na huku wamesimama imara? Si wanatembea wakienda? Lakini hapa ni kanisa la Mungu limesimama dhidi ya dhoruba yoyote ile. Halitingizwi, limesimama namna gani?
Hivyo.
Hii kuna mifano kadhaa wa kadha, lakini hiyo michache inawafungua macho muone kwamba Mungu anatumia mifano mbalimbali kuelezea kanisa lake katika kipindi fulani cha historia ya dunia.
Ya dunia.
Hapa hivi sasa tunaona vile injili inatembea kutoka kwa Mungu kuja kwa watendakazi na hao wanavyoipeleka dunia katika maeneo mbalimbali. Haya basi, haya magari yanaonekana wakati gani ama yatatukia wakati gani? Je, ni wakati wetu? Huu ni mwaka gani?
2023.
Si inaelekea 2024. Kwa hivyo haya magari tunayaona wakati wetu ama ni wakati uliopita ama ni wakati unaoku?
Kuja.
Haya magari tutayatambua yako katika kipindi gani? Ni zamani, sasa ama siku zinazoku? Haya basi, haya magari manne yanatokea wapi? Tulipata jibu. Magari haya mawili yanatokea kati ya milima miwili, na tulipata kwamba kati ya milima miwili ni nini?
Miwili.
Ni bonde.
Ni bonde.
Sawa? So magari hayo manne yalitokea kati ya milima miwili. Sawa? Na hiyo milima ni ya mawe ama ni ya chuma? Ni ya shaba.
Ni ya
Kwa hivyo
Kigezo.
hicho kigezo cha shaba kina maana yake, sawa? Kwa nini chuma haikutumika ama plastiki ama iwe milima ya mawe? Si kuna maana yake?
Ndio.
Mnataka kujua ama hamtaki kujua?
Situelewe.
Eh?
Tujue hiyo.
Kwa hivyo ni hiyo milima miwili tunaangazia kwa sasa. Sawa? Na ni milima ya mmoja ulisimama upande wa kushoto wa nabii Zekaria, sawa na sisi upande wa kushoto, sawa?
Zekaria.
Na mlima mwingine
Upande wa kulia.
sawa?
Ndio.
Aya, sasa haya maelezo yasiwachanganye, sawa? Hii ya pili. Hiyo achana nayo. Kwa hivyo mlima mmoja upande wa kushoto wa Zekaria na mlima mwingine upande wa kulia mkono wa Zekaria. Sawa? Basi kuna mkanganyo kidogo. Kaka hapa fanya kitu haraka.
Wapi?
Hizi point mbili. One standing on their left in the past. Hii nitakana iwe in the past.
Left.
Hii huku in the past. Rekebisha tu hapa. Wakati gani? Wakati unabii huu unatimizwa. Haya, hii milima miwili ya shaba ni vitu gani? Sawa, tunachambua moja baada ya nyingine.
Mungu
Katika maandiko mlima huwakilisha nini? Ni nani atatujazia haraka? Maana hapa sio wote wanafunzi.
ni kanisa.
Okay, wote ni wanafunzi, lakini kuna wale wameenda hatua moja, wengine bado wako nyuma kidogo.
Mlima ni kanisa la Mungu.
Patia andiko ama no, fungu la
Isaia 2. 2.
okay, hiyo ni thibitisho moja, lakini tusome Danieli 9:16. Tulisoma jana hiyo katika majuma 70, ama hamkumbuki?
Nakumbuka.
Danieli kwa kuvisoma vitabu hasa kitabu Yeremia alitambua kwamba Wayahudi walikuwa wamepewa majuma mangapi?
70.
Na katika kuvisoma hivyo vitabu ama ule unabii akaona kwamba wakati umekaribia ama majuma haya yanaisha, si ni kweli? Kwa hivyo akaanza kumwomba Mungu ili amfunulie hatua itakayofuata ambayo Wayahudi watachukua kutoka wakiwa uhamishoni, watarudi lini? Na alikuwa ameelewa wazi kwamba kilichofanya baba zao na wao kuchukuliwa mateka hadi Babeli ulikuwa ni uasi, si ndio? Maovu waliokuwa wakiyatenda. Ndiposa hapa alikuwa anaomba. Alikuwa anaombaje? Fungu la 16 Danieli 9, alikuwa anaomba akitumia maneno gani ambayo alikuwa anaonyesha uhalisi wa mambo kuhusiana na wao kuwa utumwani ama mateka?
Danieli 9:16 inasema, E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu.
Mji wako Yerusalemu, mlima wako
Mtakatifu.
nini?
Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wa wote wanaotuzunguka.
Sawa. Mji wa Yerusalemu unaitwa mlima mtaa.
Mtakatifu.
Swali ni je, mlima unaweza fanya dhambi ndiposa uombewe msamaha? Mlima kama mlima gani? Mlima Kenya hapa ama Mount Kirinyaga ni gani mnajua?
Yote Mount Kenya tunajua.
Eh?
Mount Kenya tunajua. Mlima Kenya?
Kirinyaga.
Mount Kenya inaweza fanya dhambi ndio uombe msamaha kwa Mungu ausamehe?
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo huu mji wa Yerusalemu unaoitwa mlima mtakatifu, hiyo ni lugha ya kiunabii ya kimfano kuonyesha kwamba hawa ni watu wa Mungu, wanalinganishwa na mlima.
Mungu.
Kwa hivyo ni watu wa Mungu ndio walikuwa wametenda dhambi na wakasababisha Mungu kuruhusu Babeli, Nebukadneza kuwachukua mateka.
Mateka.
Kwa hivyo Danieli katika mwisho wa majuma 70 alikuwa anaomba Mungu awasamehe dhambi, maasi ya baba za na Yerusalemu, watu wako ambao wamekuwa nini, reproach kwa watu wanaowazunguka, yaani watu wa kutukanwa kwamba hawa ndio walikuwa wanajifanya watu wa Mungu, si ndio?
Sawa.
Kwa hivyo kanisa la Mungu ambalo ni wakati ule ni taifa la Yuda lilikuwa linawakilishwa ama linaitwa kwamba ni mlima.
Mlima.
Kwa hivyo huu mlima wa shaba ni nini?
Ni kanisa la Mungu, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo Yerusalemu ni watu wa Mungu, mlima Yerusalemu ni watu wa Mungu bado. Kisha Danieli aya ya 20 anasemaje?
Inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanaitwa mlima mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Kazi rahisi tu hivyo. Kwa hivyo Danieli hakuwa anaombea mlima fulani hapa duniani, alikuwa anaombea watu wa Mungu ambao wanafananishwa na mlima.
Na mlima.
Sasa ukiwa ni mlima wa shaba inamaanisha nini? Watu wa Mungu wakifananishwa na chuma kinachoitwa shaba, manake nini?
Shamba.
Hili ndilo thibitisho lingine la mlima kuwakilisha kanisa la Mungu. Zekaria 8 aya ya 3.
Inasema, Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Hiyo tuelezee kweli. Sasa Isaya 2:2 ndio hiyo, hatutasoma kaka. Eti na itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa Bwana utainuliwa juu ya
Milima yote.
hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo tutarajie ahadi kutimizwa, sawa sawa. Watu wote watakuwa wanafanya nini?
Wanauendea makundi makundi.
Wanauendea makundi makundi. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu ataliinua kanisa lake linalofananishwa na mlima, sawa sawa. Na watu wakitazama hiyo ishara watakuwa wanaitana na kwenda katika huo mlima, maana utakuwa una uakisi hali halisi ya utakatifu wa Mungu.
Mlima
Kwa hivyo hiyo hatutasoma, ni baadhi tu ya vithibitisho kwamba mlima unawakilisha watu wa Mungu ama kanisa la au nyumba ya Mungu.
wa Mungu.
So tukirudi katika Zekaria 6, piga picha kaka, hiyo uende nayo. Hii yote na kuthibitisha kwamba mlima ni kanisa la Mungu.
Wa Mungu.
Rahisi tu hivyo. Hujamaliza niende. Ewe. Haya basi.
Sawa.
Kwa hivyo tumerudi hapa. Hii milima miwili ya shaba.
Hayamaliza.
Eh?
Rudia hapo tu.
Hapa nyuma.
Hayamaliza wale wanaandika.
Nimewaacha vibaya sana. Haya basi, chukua hizo nukuu. Maana lazima mjihami, sawa sawa. Paulo alisema kwamba nitakapoondoka mbwa mwitu atakuja, si ni kweli? Mbwa mwitu akija, umejihami na silaha ambalo ni neno la Mungu, upanga unaokata kuwi,
Na silaha Mm.
utakuwa unajisaidia na kumsaidia huyo ambaye analeta kukanganya. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Jihami na neno la Mungu, maandiko hayo kama silaha na upanga wako wa kukabili nguvu za giza zinazoleta ushawishi wa uongo. Unatoa kombora moja, si ndio?
Ndio.
Huwezi beba yote, unamwambia ndio hii, unamtolea Isaya 56:7, si ndio?
Eh.
Mwambie unaelewaje ile andiko, mlima ni nini katika huu unabii wa Zekaria si?
Si.
Kama aelewi, muongezea Isaya 51:16. Akiendelea kusumbua, achana naye, mwambie hatuwezi ng'ang'ania mambo ya kiroho, enda ufikirie vizuri.
Ndio.
Pia we lazima utoe amri. Yesu alikuwa anacheza na Mafarisayo, wanakuja wanamuuliza swali, alikuwa anawajibu nini?
Hapana. Anawajibu ndio mnasomaje?
Mnasomaje nyinyi? How readest thou? Kwani alikuwa na kiburi?
Hapana.
Alikuwa anaona hilo swali ameuliza afikirie vizuri.
Vizuri.
Kwa hivyo hii milima miwili ya shaba ni makanisa mangapi
Mawili.
katika vipindi viwili tofauti?
Tofauti.
Ni katika Agano la Kale ama Agano Jipya, tutajua, si ni kweli? Makanisa ya shaba. Kwa nini shaba? Shaba ni aina fulani ya chuma ambacho kimetengenezwa kwa madini aina ngapi? Mawili. Kuna chuma kinachoitwa copper na kuna chuma kinachoitwa zinc. Copper ni shaba, zinc ni, mbona hilo neno, hiyo tafsiri inaenda, tutaita tu zinc, sawa? Kwa hivyo brass, Kiswahili huwa wanaita tu shaba, lakini Kiingereza kinatofautisha brass na copper, sawa sawa? Ni nini tabia ya, ama ni vitu gani, ni sifa gani za hichi chuma kinachoitwa brass? Eh? Sifa zake ni nini?
Haishiki nondo.
Mnajua kutu huwa inashika kutu. Hiyo chuma ukiweka hapa itaoza.
Hapana.
Kuna mabati yametumika hapa kujenga. Ukiona yako vile yalikuwa wakati yalinunuliwa, si yanaoza?
Hapana.
Lakini mabati yakitengenezwa kwa kutumia nini?
Yes.
Hayawezi oza, hata mvua inyeshe namna gani, hata mkuze mchanga vipi, itabaki vivyo hii. Kwa hivyo inatupatia sifa nambari moja ya hilo, ya haya makanisa mawili katika vipindi viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo ni kanisa ambalo haliwezi kuliwa na nondo. Nondo ndio hiyo kutu, sawa? Kuonyesha litabaki vile na sifa zake bora za utakatifu.
Lilivyo.
Haliwezi kufanya nini?
Kuliwa na
Kuoza ama kudhoofika kwa njia ya kuoza, na lina ubora wa milele,
wa milele.
nembo ya kudumu, nembo ya kudumu, haiwezi haribika hata ikae miaka 50,000, itabaki vivyo hii.
Kudumu. Hivyo.
Jua likichoma, mvua ikinyesha, likimwagiwa acid, inabaki vivyo hivyo. Kwa hivyo inamaanisha nini? Haya makanisa mawili hayawezi kuharibiwa na kitu chochote, yanabaki na utakatifu ambao Mungu amekusudia kanisa liwe nao. Inamaanisha kutakuwa na wanafiki ndani ya haya makanisa mawili. Wanafiki hawawezi penyeza ndani ya haya makanisa mawili. Wakikuja tu wamemulikwa, wanaambiwa wewe hapa hauingii. Yohana aliwaambiaje Mafarisayo, enyi uzao wa nyoka? Aliwaonaje? Kwa hivyo haya makanisa yana walinzi ambao wana macho ya kuona wakora na kuwaambia hiyo haikubaliki wapi?
Hapa.
Sasa haijalishi ni kitu gani kitakuwa kinapiga piga haya makanisa, yataendelea kusimama imara kama mlima, pamoja na huu ubora wa kutoharibika, kudumu milele unaowakilishwa na nini?
Mlima.
Hiyo brass ama hiyo shaba katika tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kanisa ambalo haliwezi kuharibiwa na kitu chochote. Athari kubwa ya kanisa huwa ni nini? Ni kufanana na dunia ama ulimwengu.
Na dunia.
Kwa hivyo washiriki wa haya makanisa mawili hawatakuwa wanaipenda dunia na tamaa zake, watakuwa wanampenda Kristo, wanampenda Mungu kuliko kitu kingine, na watakuwa wako tayari siku zote kutenda mapenzi ya nani?
Mungu. Ya Mungu.
Hicho ndicho kigezo na ubora wa haya makanisa mawili ya lakini tutajua ni ya wakati gani, yalipita ama bado yanakuja mbele. Kwa hiyo ni kanisa safi na
Lisilo na maana.
lisilo na mawaa. Yaani hii milima miwili ni makanisa yaliyo safi na yasiyo na madoadoa au mawaa.
Safi.
Unataka kujua ni wakati gani? Sasa swali linakuja ni kwamba ni lini haya makanisa mawili yanakuwepo katika historia ya dunia? Kama mnahitaji break mseme.
Hakuna.
Tuendelee.
Najua huyo amekuja sana.
Utaniambia.
Ndio unaingia kaka.
Nilikuwa na shughuli hapo, shughuli hapo.
Najua Mungu atakujazia. Si simu uko nayo, somo utalipata.
Lakini tukikaa dakika zingine na 40, saa 8 na 40, watu wapigwa na upepo kidogo.
Ingawa sasa yeah? Ni muhimu sana. Unajua huwezi kukaa hivi masaa mawili bila kupumua hewa huku. Hata akili zinakuwa namna gani? Zinaganda, zinakufa ganzi. Sasa huko tu pale, huyu kaka ataanza kuongea lugha nyingine hapa, hatutaki hivyo. Mnafurahia muona akienda hivi,
Hapana.
haitakuwa ina maana, si ndio? Sasa hii milima inajitokeza wakati gani? Si ni kweli? Tunataka kujua ni 1844, ni 1950, ni 2010 ama ni mwaka gani?
Yeah.
Sasa tunarudi, Danieli anajaribu kutupatia nao kidokezo. Danieli 2 aya ya 31 hadi 33. Kiswahili mko wapi?
Danieli 2:31
But soma tu 32.
inasema 32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni dhahabu safi, kifua chake ni mikono yake ni ya fedha, tumbo lake viuno vyake ni vya shaba. Mstari wa 43.
Achana na hiyo. Kwa hivyo tukiona hii sanamu ya Danieli tukitumia aya ya 32, baada ya gharika, sawa, ufalme wa Babeli ulikuwa namba
1.
wa Wamedi na Waajemi ukiwakilishwa na fedha ulikuwa namba.
2,
Ufalme wa tatu ulikuwa unaitwaje?
3,
Ulikuwa unafananishwa na
7.
7,
brasi ile ambayo tumeona ni chuma sawa na kile cha milima miwili.
2.
Kwa hivyo hiki ni kipindi ama ufalme namba ngapi?
3.
Mnaonaje hiyo? Tuendelee kushika tatu, usiachilie, sawa? Katika sanamu ya Danieli, ufalme wa tatu ambao ni wa Uyunani ulikuwa unafananishwa na shaba.
7.
Ni ufalme namba 3 baada ya Babylon.
5.
Sasa ukisahau ingine yote chukua namba,
3.
twende basi. Sha. Haya, hizo zingine nimeacha, utajisomea mwenyewe maana hazituhusu sana. Kwa hivyo shaba katika hii sanamu ya Danieli ni namba ngapi? Si tumejibu,
3.
si ndio? Nani amesahau? Si ni namba 3? Kwa hiyo tuendelee kupata kidhibitisho kingine. Hii milima miwili ni ya nini?
7.
Sawa sawa na ufalme namba 3 baada ya Babeli, ufalme wa Uyunani. Hiyo tumezungumzia tayari. Sasa haya makanisa mawili yanayowakilishwa na milima miwili ya shaba yanapatikana katika kipindi nambari ngapi?
3.
Yote milima miwili yanapatikana katika kipindi nambari ngapi?
3.
Nambari 3, ambacho kinawakilishwa na.
7.
Kwa hivyo hapo ndipo mahali tutapata hayo makanisa, ama hicho ndicho kipindi haya makanisa tutayapata. Kabla tuende zaidi, nimeruka hapo vibaya sana.
Imebakia dakika 2
Ufanyaje?
waende break.
Sawa. Eti ni ipi, ni nini kinachowakilishwa na namba 3 ya kibibilia? Huwakilisha nini? Namba 3 ya Biblia huwakilisha kitu gani? Eh? Namba 3 ya Biblia huwakilisha nini?
Ujumbe.
Huwakilisha
Ujumbe.
ujumbe na uungu,
Ni mawingu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo inawakilishwa na namba 3. Sasa tunataka kujua kipindi nambari 3 ndicho kipindi gani ama kipindi kipi kwa historia ya dunia?
Ya dunia.
Tumeona pale katika sanamu ya Danieli ufalme namba 3 baada ya Babeli ni Greece, ndio?
Greece.
Tena tuna swali lingine hapa. Ni kipindi gani kinawakilishwa na namba?
Tatu.
Sawa. Wacha tusikie hii inatuambiaje. Kutoka uumbaji hadi kwa gharika ni kipindi cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Kwa hivyo ukiwa unafuatilia historia ya kanisa tangu uumbaji, utapata kwamba kutoka kwa Adamu,
Mpaka
kutoka uumbaji hadi kwa gharika, ulikuwa ni ufalme gani?
Wa kwanza.
Wa kwanza uliopewa nani?
Anda.
Ulipewa nani?
Adamu.
Mbona ulikuwa unaenda Babeli? Kwa hivyo tuliona ile historia ya dunia kwa chati kidogo. Kabla ya Babeli kulikuwa na
Na ufalme
ambao tunaupata katika Mwanzo 1 ngapi? Zae, Mungu aliwapa mamlaka wafanye ni watawale.
Tawala dunia.
Watawale dunia, ama jaza tu kidogo kidogo. Alisema watawale nini?
Muzaane mujaze dunia.
Kisha watawale nini? Ndege wa angani, wanyama wa na vitu kama hivyo, si ndio?
Samaki wa bahari,
Ndio.
Si alipewa mamlaka?
Ndio.
Sasa hicho ni kipindi cha
Cha kwanza.
kutoka uumbaji hadi kwa gharika, sawa? Kipindi cha pili, yani hivi vipindi vimepimwa na matukio maalum katika historia ya dunia.
Kutoka Nuhu
Kwa hivyo tukio la kwanza la kipekee lilikuwa ni gharika.
ya dunia. Gharika.
Kwa hivyo kabla ya gharika kulikuwa na kipindi fulani mpaka uumbaji. Sasa baada ya gharika ni tukio gani lingine muhimu ambalo lilitukia katika historia ya dunia?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Si ndio? Na si umejibu tayari? Kutoka kwa gharika hadi kuja kuzaliwa kwa Yesu, hicho ni kipindi nambari ngapi cha historia ya dunia?
Kwa Yesu. Mbili. Dunia.
Sasa kipindi namba 3
Kipindi cha
ni kipindi gani?
Wakati huo, wakati huo wakati wa mwisho.
mwisho wa dunia.
So kipindi cha tatu cha historia ya dunia ni kutoka wakati Yesu alisulubishwa hadi atakaporudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Sasa katika hivi vipindi vitatu, hii milima inapatikana kwa kipindi gani?
Cha tatu.
Kwa nini unasema cha tatu? Ama unabahatisha?
Hapana.
Kwa hivyo unakuwa mwanafunzi makini sana, eh? Kwa hivyo kipindi, okay. Kwa hiyo tunaambiwa hivi, milima hii miwili ni ya shaba, si ni kweli? Inafanya nini? Ina apply to the Christian era. Hii milima miwili tuitafutie katika enzi ya Kikristo.
Ya Kikristo.
Kipindi namba ngapi?
Tatu.
Kuanzia wakati gani? Wakati Yesu alisulubishwa, si ndio? Mpaka wakati atakaporudi mara ya pili.
Ya pili.
Ukiona hii chati vizuri, unaona nini hapa?
Msalaba.
So baada ya Yesu kusulubishwa, hili kanisa lilikuja kuwepo ama
Tukia.
likaanza kuchapa kazi. Sasa simtuambie ni kanisa gani ambalo lilikuja baada ya Yesu kusulubishwa?
Mitume.
Jana tulisomaje? Alipowachagua wale watano akaweka msingi wa
Watano.
Kanisa.
kanisa la Kikristo, si ni kweli? Sasa ambalo alianza kulitayarisha ili ambapo wakati angerudi mbinguni lingeendesha kazi yake dunia.
Dunia.
So baada ya Yesu kuondoka, tunapata kanisa linalo
Na
haya. Ili kupata haya makanisa tunayatafuta katika kipindi cha Kikristo baada ya Yesu kufanya nini?
Kikristo. Kuondoka.
Hili ni thibitisho lingine, sawa sawa. Hili ni thibitisho lingine la Ufunuo 1:15. Pia itakuonyesha kwamba nini miguu ya Yesu ilikuwaje alipoonekana.
Chuma imesuguliwa sana.
Ndio.
Wacha tuipate kwa maandiko.
1:15. Na miguu yake kama shaba.
Miguu ya nani? Hapo juu inaelezea huyu ni nani?
Yesu.
Huyu ni Yesu. Kwa hivyo miguu yake ilikuwa, ama rudi fungu la 14.
Kichwa chake
Kichwa cha nani?
Na nywele zake ilikuwa nyeupe,
Kichwa chake na nywele zake mnaziona? Kichwa chake na nywele zake zilikuwa
nyeupe kama sufu,
hii ni nyeusi ama ni nyeupe au ni nyekundu hapa?
Nyeupe.
Nyeupe.
Haya, tuendelee.
nyeupe kama theluji,
Sawa.
na macho yake kama mwali wa moto,
Macho ya sawa.
na miguu yake kama shaba
Kama shaba
iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Kwa hivyo inadhihirisha tu wazi kwamba hii milima mitatu inapatikana katika kipindi cha
Kristo.
Ukristo. Kwa hivyo hii inaelezea tu vile Yesu alikuwa anaonekana wakati ambapo Yohana alimuona katika maono ama njozi. Kwa hivyo ni wakati watu hapo wanaitwa Wakristo.
Wa Kristo.
Tunaelewana? In the Christian era. Kwa hivyo tunaangalia hapa kwamba milima hii ni ya shaba na pia miguu ya Yesu ni kama shaba iliyosuguliwa sana.
Shaba.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha nini? Milima hii miwili ya shaba, na tumeona ubora wa shaba, si ni kweli? Ni
Hiyo
makanisa mawili safi katika enzi ya Kikristo.
Kristo.
Kwa hivyo hatutatafuta katika Agano la Kale, tutatafuta katika wakati wa Wakristo wako dunia
Duniani.
baada ya Yesu kufanya nini? Kusulubishwa. Tunaelewana?
Ndio.
Hapa hatutasoma kila kitu. Desire of Ages page 174 paragraph 4. Tunakuja tu hapa. The symbol of the uplifted serpent made plain to him the Savior's mission. Hebu nirudi hapa nyuma. Here was ground with which Nicodemus was familiar. Hapa kulikuwa na msingi ambao Nikodemo alikuwa na uju ama alikuwa amejifahamisha nao, alikuwa anauelewa. Nembo au mfano wa nyoka aliyeinuliwa uliweka wazi wazi utume wa nani?
Wa Mwokozi.
Uliweka waziwazi mbele ya Nikodemo utume wa nani?
Wa Mwokozi
Wa Mwokozi. Kwa hivyo huyo nyoka alikuwa ni nani?
ni Kristo.
Ni nembo ama ni mfano wa nani?
Wa Kristo.
Huyo nyoka alikuwa nyoka wa namna gani?
Wa shaba.
Yeah?
Nyoka wa shaba.
Si ndio huyo hapa? God directed Moses to make a serpent of Mungu alimwelekeza Musa afanyize ama atengeneze nyoka wa shaba na amuinue juu katikati ya mkutano wote.
Brush. Wote
Kisha neno lilitangazwa kote kote ndani ya kambi kwamba wote watakaomtazama yule nyoka aliyeinuliwa, nyoka wa shaba aliyeinuliwa katikati yao wote, huyo watafanya nini?
wataishi.
Wataishi. Watu walijua vema kwamba ndani ya huyo nyoka wa shaba hakukuwa na uwezo wa
Kuwasaidia.
kuwasaidia. Si walikuwa naumwa na nyoka, lakini huyo nyoka wa shaba alikuwa hai kweli? Alikuwa na nguvu ya kuwasaidia hiyo sumu isiwadhuru?
Hapana.
Bali huyo nyoka wa shaba alikuwa ni nini? Mfano uliomwakilisha nani?
Kristo.
Kristo. So hapa tunapata nyoka wa nini? Wa shaba ambaye alikuwa anamwakilisha Kristo, kuonyesha kwamba enzi ya Ukristo inalinganishwa na Shaba ambayo haiwezi kuoza, kuliwa na nondo na kadhalika.
Wa shaba. Kristo.
Na kwa vile ni mlima ambao unafanya nini? Ni wa shaba, hauwezi tengenezwa kwa vyovyote vile, hata upepo gani u.
Uje.
Si dakika 2 zilisha kitambo. Tukwame hapa. Hii inaitwaje? Haya makanisa mawili haswa ni makanisa gani? Tunaachia hapo.
Tuachie hapo.
Kama ni makanisa ya katika enzi ya Ukristo, kuna makanisa mangapi? Si ni mengi?
Eh.
Lakini haya makanisa ndiyo makanisa gani kati ya hayo mengi? Ni PAG ama ni Catholic? Tutajua, si ndio?
Eh.
Ama ni Methodist?
Tutajua.
Si tutajua? Ama ni SDA?
Tutajua.
We shall know. Hebu tukome hapo, si ndio?
Hebu kidogo.
Break.
Tuko na dakika 3.